Serikali inapoendelea kuweka pesa nyingi kuimarisha viwango vya elimu humu nchini. Wakati wa kupokea ripoti ya kufanyia mageuzi sekta ya elimu mwezi uliopita, Rais William Ruto alisema serikali imewekeza shilingi bilioni 630 kuimarisha vifaa na miundo misingi katika mashule.
Said, and let me say it here because this is the correct forum, that to get value from the huge investment we are making in education, if we are investing 630 billion in education, surely we must account for it. We must have a plan on when these people we have invested 630 billion every year, when they get out of the pipeline, when they come out of school, when they come out of college, when they come out of university, what happens to them?
Rais akisema hatua hiyo inanuiwa kuhakikisha wanafunzi wanapomaliza masomo hasa vyuo vikuu na vile vya kiufundi watapata fursa ya kupata ajira katika sekta mbalimbali.
Be irresponsible, maybe reckless for us not to think about what happens to our children when they come out of college. And that is the reason this year we are intentional, we are deliberate on having a plan on how to create jobs.
Naye waziri wa elimu Ezekiel Machogu alisema masuala kadhaa yalizingatiwa wakati wa kutoa mapendekezo ya ripoti hiyo kwa kuzingatia misingi ya kisheria na katiba.
The primary mandate of this team was actually to undertake a thorough review on the policy and the legal framework, which they have done, Your Excellency, and it is our hope that that will be able to assist in enhancing and improving our education sector.
Mwenyekiti wa jopo kazi lililowajibika kutoa maoni kabla ya kutoa mapendekezo hayo, Profesa Raphael Manavu, alisema tayari baadhi ya mapendekezo yanatekelezwa lakini kuna mengine ambayo yanahitaji idhini ya bunge.
And Parliament is so critical. My brother, it is so important that some of the recommendations that we are making with regard to laws, changes, modification, and so on and so forth, really, Parliament will need to play a very major role.
Manavu aliongeza kuwa kuna kamati ambayo itaendelea kufuatilia utekelezaji wa mapendekezo hayo ili yasikinzane na sheria ama katiba.
That committee should monitor and evaluate how the recommendations are being implemented and make appropriate recommendations on the way forward.
Lakini katika bunge la kitaifa, Spika Moses Wetangula alibaini kuwa hakuna anayeruhusiwa kuunda sheria isipokuwa bunge.
And nobody, and I repeat, nobody, no minister of government can purport to make law or do things that appear to be interpreted that they have made law, because they have no capacity to make any law.
Hayo yanajiri baada ya wabunge kuibua tetesi kuwa mapendekezo ya jopo kazi la marekebisho ya sekta ya elimu tayari yameanza kutekelezwa kabla ya idhini ya bunge.
Business of lawmaking is a reserve of Parliament under Article 109 of the Constitution. As it stands, there's a crisis in the education system with education organs and players existing before the 2010 Constitution intending to seize power within the education sector given these proposals.
There is no person who can make any law or who can pronounce himself on anything that has a force of law except this House, Mr. Speaker.
That not only is it a policy document that has not crystallized into law under Article 95, but they have purported to appoint an implementation committee which is implementing it already.
Kinachosubiriwa ni kuona mwelekeo utakaofuata kuambatana na mapendekezo ya sekta ya elimu huku kukiwa na ubishi kutoka bungeni. Eunice Cheruiyot, makala ya elimu na Undugu.